Sometimes unakuta yule anapigana na kwenu nyumbani amekuja na uwezo wa kichawi. Nyinyi mtamuona ni mama mmoja, lakini Paulo atawaambia vita yetu si ya mwili na damu, tunapigana na jeshi la uovu. Huyu mtu mmoja ni jeshi in the spirit, amekuja na uwezo wa kiroho. Open your eyes. Huyu mtu mnamuona akizunguka kwenu uchi, si mtu mmoja, amekuja akiwa jeshi la kiroho. Na ndio Wafilisti walisema hakuna haja ati tukuje watu 1,000 na nyinyi watu 1,000. Akasema chagueni mtu mmoja na mimi mmoja, je, hao wengine wakae, mimi ndio jeshi ya Wafilisti. Why? In the spirit tunajua kile tumefanya, we are coming as an army. Mwambia na nyinyi simpate mtu mmoja ako na army. Imagine mwenye anaongea ni Goliath. Anasema sioni haja ya hii jeshi yote, hakuna haja. Mwambia mimi nikiwa hapa nimekuja na jeshi ya Wafilisti. So hii vita, we are not banking on the numbers of the armies. We know what we have done in the spirit. Kuna mtu inamwingia hapa? Sisi hatujakuja hapa kupigana na nyinyi ati kwa mapanga, hapana. We know what we are and we know what we have done. Therefore, present just one person. Akitushinda itamaanisha kile tumefanya kimeshindwa na kile mumefanya. Anamwambia hivi, najua mko nyinyi wote, lakini juu hii vita si ya mwili na damu. Si hata Mungu aliwaambia kile mnahitaji ni Samson mwenye ako na nguvu za Mungu. Therefore, sisi kuna vile tumejipanga kwa miungu yetu. Hatuhitaji kila mmoja wetu akuje vitani. Wacha jeshi yetu ibaki. Mimi ninawakilisha miungu yetu. Oh. Nyinyi mnashika. The Philistines had forces. And they were not just enemies. They were enemies with forces. Forces here mean it's a military term meaning all military capacity. So walikuwa wamejipanga na uwezo wao wa kivita. Huu uwezo ulikuwa wa kiroho. Haukuwa mapanga na haukuwa farasi. Ndio maana Daudi kwa kuelewa kwamba yeye hapigani vita ya mwili, aliambia Goliathi, umekuja kinyume nasi kwa miungu yako. Ninajua si panga inakupatia confidence. I know haujakuja kwa sababu mko na mafarasi. Najua umekuja kwa sababu kuna mambo mumefanya kwa miungu yenu. Ndio maana Paulo anasema we war not against flesh and blood. It's not about the number of the armies. It's not about the money and all that. Huyu mtu ako na uzito gani wa kiroho? So Israeli, Biblia inasema Wafilisti wakaunganisha uwezo wao wa kivita wakaja. So they came knowing what they have in the spirit. Pastor Dan alitufunza Sunday vizuri sana. Akasema sasa ni wakati wa kuzidi adui uwezo. Kuzidi adui uwezo. Amen. Kuna kitu Yesu alifanya, akaenda kudeal na a certain city. Alipofika wakamresist. Did you see him fighting? Did you see him calling fire from heaven? No. Alienda akafunga, akakuja akiwa ameongezeka. So when he came, najua ninaongea hivi ndio ujue yale mambo ulishindwa kufanya kwenu nyumbani last year, enda round hii. Enda round hii, wewe enda. If you are here fully submitted kwa kile Mungu anaongea na kile Mungu anafanya, haupigani na neema ya Mungu, enda. Go and you shall come back with a testimony. That I can assure you.